Muntu. Mais pourquoi munaanza hii mambo mpaka hapa munasikia sema Muyej arudie mu province, njo mambo ya contrôle ya budget inalamuka. Mena huku kote IGF alikuwaka wapi juu ya kutuma? Maintenant tunasema hivi, aussi longtemps que Muyej ashishe mandat yake, mu Kolwezi mtakuwa tranquille. Nous allons demander la force ya kutoka mu Angola, tutakuwa kuisha bubishi humu. Et nous savons que ce sont toujours les Rundes qui sont derrière. Les Rundes ndio banamtrahir Muyej. Et puis tunasema bakulaka nipeuri, tunasema hivi, shiye bamama province ya Lualaba tunatafuta Muyej akwa ishe mandat. Mambo ya IGF kule kote ilikuwa oh, il n'y a pas de problème, il n'y a pas de problème. Maintenant hii problème inatokea wapi? Mais pourquoi parmi les 11 députés mumuchukie mtu moya? Mumuchukie mtu moya juu ya nini? Tunatafuta Papa Kamwene aseme vérité kama ni Mkristu. Les 11 députés kama ni Bakristu baseme vérité. Kama balitoucher franga, en tout cas Mungu kama existake, badéputés batekala. Kama kweli Mungu anaexistaka, kutakuya tempête itazunguluka Kolwezi. La Kolwezi n'existait pas. Bakutoka Lubumbashi uingia Kolwezi, bantu banaanza kuhangaika. Lieu de rendez-vous c'est à Fungurume Tenke. Tuko natoka, utafika mu Kolwezi mpaka 2 jours. Maintenant leo mwenzenu anatengeneza, mwenzenu anafua vitu vyote, mwenzenu anakuwa mubaya kunini? Qu'est-ce que Muyej a fait? Muyej ataiba nini? Il est chef. Kuko macadeaux yako nakuwa par-ci par-là. Mais qu'est-ce que Muyej a volé? Muyej ataiba dollar, ataiba franc, ou bien aliiba maeuro? En tout cas, inaonesha mauvaise foi. Inaonesha Président Tshisekedi Antoine Félix, kama uko mtoto wa Tshilombo, kama uko mtoto wa Mulumba, kama uko mtoto wa Marthe, simamia pa hii mambo. Simama ya la corruption. Jean-Marie Kaseya, il a passé par kila porte ya député kote bapatia makuta. Nous allons les citer. Hii assemblée provinciale bakwe na waki, ou sinon tempête itapita ya Mungu. Si Dieu n'existe pas, Muyej ne va pas travailler.